Hii siwezi kuitumia. Mimi na akili zangu. Unaambiwa akili za kuambi uchangane nazo kwako. Mimi na akili zangu. Siwezi kutumia dawa kama hii. Maana akiwa na mbinu yake huyu. Ni yake mimi nife ili amiliki mama Kipeleka. Anaona sasa hivi nakuwa hapa, oh, unitoa nje kama mwema. Toka lini? Mimi nalitunza tunza ili nataka niende zangu kwa babu yangu Kingongite. Yukulanga kule anaenda nalifanya vizuri. Wewe ukanipe mimi dawa yako hiyo.
Umzigo unitue, unitue.
Lakini ngoja kwanza niitunze tu. Naitunze, si kwamba nachukua na ili niende kuipaka, naitunze tu.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Maana mkojo kama isidingo hauishi. Mpaka sasa naanza kuishiwa nguvu sasa. Ui. Au mwenye msukumo dawa hii amenipa, maana yake niwe nakojoa milele sasa. Oh. Jamani mkojo hauishi. Oh. Maana kama siamini amini. Flat atmosphere.
Vipi Tabu? Na safari?
Ngogo, nimeona bora niondoke. Nimekuwa katika matatizo makubwa sana, kwa hiyo siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa wakati bado unateseka. Ngogo,
Yani maana kama ndoto tu. Nimevumilia kojo la ndani huku, nimelivumilia. Kumbe linaendelea kuyayuka tu, linayayuka tu, linayayuka tu. Sasa hivi nasikia hapa kupotapa tapa. Japo kwa sasa mfuko wa kibebe huu sasa umekuwa nyanga nyanga, umekuwa kama taulo. Lakini naweza kudili nao. Na upeleka pale kwa fundi Maiko pale Cheleani, maana yake anaenda kwa upiga modo hivi. Alafu kwa huko anaukata. Kilichobaki hapa maana kitu kimoja tu. Nilikuwa namuomba sana saa God bwana ponyeshe mdu bwana huu. Maana yake sasa hivi ni kwenda kummaliza tu Kipeleka, kwenda kummaliza tu Kipeleka. Si ni minyi wapi? Si chooni huko? Si nimweke sumu mtoto huyu? Mama Kipeleka surprise!
maisha yako yamekuwa duni sana. Mpenzi wako kakukimbia, rafiki zako wamekukimbia, kila anayekuona wewe anakutenga. Hayo yote ni kwa sababu yangu mimi.
Niendelee kukaa hapa na ili uteseke? Kwa hiyo ni bora niondoke.
Sawa, naweza nikasema uko sahihi kwa maamuzi uliochukua. Lakini umeshindwa kutambua hisia zangu kwako. Labda nikuulize tu, unakwenda kwa baba yako au unakwenda wapi?
Ngogo, siwezi kwenda kwa baba. Babangu unamjua jinsi alivyokuwa mkali. Ninapoenda sipajui, kila nitakapofikia ndo hapo hapo. Nikifa sawa, nikiwa hai pia ni sawa.
Hapana Tabi.
Umzigo unitue, unitue, umzigo unitue, unitue.
We baba vipi?
Mambo.
Poa.
Naona umeshangaa, umeniona kule sasa hivi tu hapo upenuni umeniona mara yayo nimetokea huko. Umeshangaa eh?
Ndio.
Unashangaa nini? Mambo ya kawaida kwa sisi hapa tunaoluka luka. Mimi hapa mara pengine wananiitaga Batman hapa hapa mtaani, alafu mimi mjumbe wa hapa hapa mtaani. Kwa nilivyokuona nimeona kama vile mgeni, tumpishana pale na harufu yako ya manukato hii, nikasema lazima nikurudie. Sasa tusiende mbali sana, tusichanganyikiwe sana, tumeshakuwa watu wazima. Mimi mwenzako tulivipishana tu pale nimeshakuelewa. Tusiende mbali sana, nikaongea nikatukana. Nimekupenda.
Sasa tunavolia tutapata utatuzi gani?
Tabi, nalia kwa sababu nawaza vitu vilivyoibiwa nitavipata wapi? Utafutaji wangu ni mgumu sana kama unavyojua. Isitoshe juzi baba mwenye nyumba amepiga simu anahitaji pesa yake, lakini nayo amechukua. Hiyo furaha mimi naipata wapi? Nawezaje kuwa na furaha?
Kama mwanzo uliweza kupata, sasa hivi pia tunaweza tukapata pia. Kikubwa tumshirikishe Mungu katika maombi, tutafanikiwa. Haya yote ni majaribu na mitihani, lakini ni sehemu ya maisha. Hakuna binadamu asiyopitia mitihani katika hii dunia. Kila mtu na njia yake.
Usiwaze sana, nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tutakapofanikiwa. Umenielewa?
Na mpenzi wangu akijua je?
Sawa, mimi na mpenzi wangu maanake ameshakubali. Shida mpenzi wake tu. Mpenzi wako wewe mbavu mbavu kidari.
Sio kidali.
Kama si kidari hapo mbona hivi imeshaisha hivi? Kama chepe unamuweza huyo. Natumia, kuna kanuni yangu inatumiwa inaitwa pi d square over 4. Hii marudufu tunatumiaga sana mpakani kule wa Kenya, wa Mozambique kule mpakani wanatumia sana hii. Inaitwa pi d square over 4. Tutaitumia hii, bwanako hawezi kugundua.
Akijua je?
Hawezi kujua, mimi si nimekwambia sasa hivi tu hapa. Hawezi kujua. Hii kanuni yangu maradufu naitumiaga zamani. Sasa hivi uzee sijaanza kuitumia, ndio nataka nianze kwako. We nipe namba tu, tuandike namba za simu alafu tuwasiliane. Unaitwa nani msee?
Neila.
We mtoto anayewa mitego.
Hapana.
Majina tu yanafana. Ngoja nikupigie maana yako unaweza kuchukua namba alafu fika kule usinitafute. Ah, inaita. Inaita. Hapa sawa. Hapa sawa sasa. Hapa sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Nyau. Nimesahau kujitambulisha mapema. Naitwa Nyau, mjukuu wa mzee Liezie kutoka Ifakara Mahenge, mzee wa Mpodi the way, Malavidavi the way. Haya sasa.
Ila usipige mara kwa mara, mpenzi wangu ana wivu sana, sijakaona.
Siwezi kukupiga mara kwa mara. Mimi mambo anajua. Siwezi kukupiga na kuchatisha kwanza. Ukiwa free tu unaniambia mimi hapa mimi niko free tu naweza kuongea. Siko haraka sana. Unaweza kusogea sasa. Ukananga hata busu, nianze kufarijika kuanzia sasa hivi. Mwenzako siwezi
Aya.
Haya. Rahisi tu. Nyinyi watoto wa 2000 hao wana matatizo gani? Yaani sasa hivi tu tumekutana upenuni pale, nimekuja kumsemesha nimwambie nange busu. Kanipige busu kaamba tenisha na mdomo kabisa. Kama na kipindi kile cha corona tayari nimeshapata corona. Lakini safi. Namleta kati namvuta kidogo namchekecha. Alafu kama mke wa kudabashi ngerenge. Maanake mchezo huu sasa naendelea hivi jamani, wanawake wa watu watamu jamani. Maana sasa hivi nikiona vitoto vya 2000 mimi wanawake wa watu akiniambia mimi mtoto 2000 lakini sijaolewa. Mtoto 2000 nimeolewa mimi. Anapoingia mtu ndo pale pale panakupata pale.
Mbona umelala mchana? Una shida? Unaumwa?
Nimepumzika tu.
Uko sawa kabisa.
Eh.
Mzigo wako.
Mume wangu mimi nishakula na mboga jana usiku. Kulikuwa kuna haja tena kuleta mboga nyingine.
Hapana, hii sio mboga. Wewe shika uangalie. Mke wangu, mimi nakupenda sana. Hata ukitaka niongee kwa Kisukuma naweza nikakwambia nene na kutokwile. Niko ndani.
Oh, yeah.
Da, afadhali brother umekuja hapa maskani nikuja kuuliza hizo kule kwa sababu yenyewe nilikuwa nakusikilizia wewe, si unajua zile. Anyapa kusema mazingira, mimi nimeingia pale maskani pale au sio? Nimevunja ile kufuli, nimechukua kila kitu, ni mshaji yenyewe umeona sasa mwanangu. Ana kitanda na godoro tu, si unajua na ndondoo afu na yeye si unajua vijiko tu. Hapa kusema mazingira mirefu ile fresh, yani kila kitu nimekuwa, yani kila kitu nipo fresh.
Aha. Basi mimi niseme ni uhakika lakini.
Story hapo wenyewe kaka.
Okay, basi sawa. So umesikia?
Nimemsikia. Ila sasa hivyo vitu sisi hatuvihitaji. Ukiamua kuviuza ni wewe, ukiamua kubaki navyo baki navyo. Ukiviuza wewe uza na pesa chukua. Sisi hata hatuvihitaji.
Au si yenyewe tu story au si? Baridi mamzuri hapo nyele. Kidole gumba hapo wenyewe usiwaze wala nini afu ile tunachekecha na masaa kiuni yani.
Kuna mazingira ya fedha hapa ambayo tumeyaseti. Ila ikishakaa poa tu, then tutakuingizia ndugu yetu, mambo yawe poa. Lakini kikubwa tu iwe siri bwana Konso, usije ukatuchoma ndugu yangu.
Yaani siri, tunaposema siri iwe siri ibaki moyoni mwako. Tusisikie kwa mtu mwingine yoyote yule.
Ah, usijali dadangu hapo wenyewe tu story yani nani usiwaze na lipo hapa. Lipo moyoni yani afu yenyewe shebele yani. Kidole gumba yani usiwaze yani.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayontokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia kwa uchungu, umzigo unitue.
Mume wangu, kumbe umekuja kukaa sebuleni.
Nimeamua tu kuja tu kutafakari kwamba maisha yangu yanaendaendaje. Hakuna shida.
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba ruhusa niende nikamuuguze mama siku mbili tu, alafu narudi.
Mara zote huwa wananipigia simu mimi wakiwa wana shida na wewe. Kwa nini safari hii wameamua kukupigia wewe? Nimekaa kaaje?
Hajanipigia. Ila ni mimi tu nilikuwa nimewapigia kuwajulia hali, ndo akaniambia anaumwa. Na nikasema nije nikuage mume wangu nikamuuguze mama. Unajua hana mtu wa kumuuguza zaidi yangu.
Basi sawa, mimi nimekuruhusu.
Asante mume wangu. Nikuandalie nini?
Amna, nitajiandalia wenyewe. Wewe kajiandae na safari ukamuuguze huyo mgonjwa.
Watu weupe zamani waliishi Tanganyika, watu weupe zamani waliishi Tanganyika.
We mkaka, we mkaka, subiri kwanza.
Eh? Mambo inaweza kuwa bahati, mtu anaweza kukuita tu njiani. Mambo nywele za njano. Mimi hapo mwenyeji tu nataka, kuna sehemu nitakwenda.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza. Sio kwamba kila anayehukumiwa Ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayotokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia kwa uchungu, mzigo unitue, unitue, mzigo unitue, unitue. Oh,